Walaji wote wa nguruwe, kuna ujumbe wenu hapa. Maabara kuu ya dunia kutoka nchini India na Marekani wamesema walaji wa nguruwe kitimoto weke mdudu wana athari ya kupata watoto miguu mirefu. Hii inatokana kama kuna bakteria aina ya chimbilili wanaishi kwenye nyama ya nguruwe. Sasa bakteria hawa wakishaingia kwenye mwili wa binadamu, kinachoenda kutokea wanazaa watoto wenye miguu mirefu, yaani mtoto anazaliwa akiwa anavaa namba 6. Wakasisitiza tena wakasema walaji wa kitimoto watakapokuwa na mtoto wa kiume, yani chululu ni hivi hivi, yani ni hivi, yani hivi. Wamesisitiza hii ni kutokana na madhara ya aina ya chimbilili. Chimbilili italeta madhara makubwa. Wakasisitiza tena, wakasisitiza, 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 wakasisitiza tena, wakasema hasa hasa wale ambao wanakuta mtu anaitwa Asmani au Saidi au Nasibu, akifika eneo la tukio anakamata kibarakashe taratibu na kificho huku nyuma, anaingia nyuma nyuma, anaigiza kilo 2 na kachumbari. Saa ingine unakuta anaigiza tabia zake 2 au 3. Hawa wako kwenye hatari ya kupata watoto ambao wana vinywele viwili. Kama unakula nguruwe, hakikisha ujumbe huu unakufikia na umfikishie mwenzio. Nguruwe ana virus aina ya chimbilili na utakuwa unapoteza kumbukumbu sana. Unaweza kutoka na mke wako baa ukamsahau. Yeah.